Nililuongo ni Jerusalem. Hey, yawa. Lakini bosi wangu si ako na makinyasa yawa. Eh? Hata sijawahi ona nayo nini. Onyasa, onyasa, onyasa. Yawa, hope hizi vitu zikauke. Mi sitaki kelele. Sitaki niachishwe kazi. Saa hii tu. Jue. Ah, babe, usharudi.
Enza, kwani unafanya nini?
Nilikuwa naanika hizo nini?
Na hizi ni kinyasa gani ama uninunulia nguo kwa wholesale?
Naanika. Ah, hizi ni kinyasa ya bosi wangu. Nilikuwa nimezifua huko.
Kinyasa ya bosi yako gani? Hizo ni tabia gani unaniambia?
Si nilikuwa nimezifua lakini huko kamba
Unaweza beba kinyasa ya mwanaume unakuja kuanika kwa milango yangu ati kinyasa ya bosi yako.
yake ilikuwa
Kwani hana kamba? Mdosi mzima hana kamba?
yawa. Kamba yake ilikuwa imekatika na hakuwa.
Na siangeanika kwa microwave ama hizo vitu za wadosi zenye wananika ni.
Microwave unaweza anika hizi
The big question tunaye tujui hii ni mila ambayo unaniletea mpaka nini nini.
Sasa kinyasa ya mdosi imefanya nini hapa?
Hii ni tabia gani unaleta hapa? Si uanike hizo vitu mali ulioa uliosa.
Ningeanika wapi yawa?
Bwana unanika mpaka kinyasa ya red, sijui kama hata ni wa Illuminati.
Yawa. Sasa ningefanya aje?
Mimi sitaki hizo mchezo.
Ulikuwa unataka niachishwe kazi ama? Juu
Life is not life the way it is it was before.
unajua hiyo kamba yake kamba
Maisha siku hizi ni sio hivyo.
Insecure man.
yawa.
Insecure man kitu gani? Unadhani umetoka mahali muhimu, umetoka kwa choo unaongea kizungu.
Insecure man.
Insecure man, insecure man.
Odiwa hata we.
Haujawahi wacha hizi tabia.
Tabia gani? Mwanamke anakuja na kinyasa ya bosi wake ati ni bwana fanya kazi yako ya uketeka polepole.
Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya?
Kuna ubaya gani hapo yawa?
Wacha kuniletea mdomo.
Muulize for me.
Ukifua Eastleigh na sahii kuna mvua, si uchukue uende uanike kwako.
Ndugu yangu, shughulika na shughuli zako, choo imeblock, enda ujue vile unatatiza.
Ah, wacha kuwa insecure.
Wachana na mtu ya bibi. Hakuna insecure.
Ya, we ni insecure sana.
Insecure gani? Ati siku
Insecure man.
Sasa ni nini ni
hizi umepata jeans unadhani sasa umemake it. Hiyo bana bado uko mbali na kumake it.
Bwana, wacha kukua mtu kelele zingine hatufanyi kwa ploti.
Mimi nakwambia ukweli bwana. Kesi ya bibi na bwana unaingililia wapi juu umetoka kwa choo?
Anakuambia tu ukweli.
Insecure man nitatoa hapa wote.
At least shukuru Mungu leo umepata kitu inaweza toka kwa tumbo.
Wacha kupigia mwanamke kelele na akojoa.
Si unakaanga wiki 2 bila kuenda kwa choo. Oh, wewe unaniambia nini bwana?
Kila siku kelele kelele, nitakuhamisha tu.
Peleka hizo ujinga zako huko, choo imeblock, shughulika.
Mimi raundi nitakuhamisha tu.
Hakuna kitu unaniweza nihamisha, wewe sio mwenye nyumba, wewe sio mwenye nyumba.
Nitakuhamisha tu. Wewe pia awache kukupigia kelele.
Oh. Mimi bwana,
Ukifua Eastleigh na mvua inyeshe, kuja uanike.
Yawa, si ndo namwambia
wacha
Kuja uanike.
mvua ilikuwa
kuniongelelea, wewe ndio uniambie bibi yako huko juzi ulioa Masai.
ndo ikauke, kesho niende nayo kama imekauka.
Ulioa Masai.
Yawa,
Leta uanike, hakuna ubaya.
Unakuja aje na kinyasa ya mwanaume?
Hakuna unaleta.
hakuna ubaya hapo.
Hakuna ubaya gani? Mtu anakuja na kinyasa ya red, kinyasa kala zote. Hizi ni za watu wa Illuminati.
Ah,
Sasa watu yawa.
Huyo muhindi mimi usiyai leta. Unaleta kinyasa ya muhindi hapa.
Sasa Illuminati inaingiana aje na kinyasa surely?
Bwana, hii ni wivu, angalia venye ziko sawa.
Hakuna wivu, hakuna wivu hapa.
Za watu wa mjengo zimeraruka zinahang, ukivaa kwa kiuno inahang.
Huwezi leta kinyasa ya mimi, kinyasa mingi hapa ya bosi yangu na mimi mwenyewe hata msina kinyasa mbili.
Insecure man.
Si nikikununulia kinya.
Wacha kupeleka ujinga huko. Kitu umeshaifanya kwa hii maisha yote ni jeans ya blue. Jeans ya blue ya 150.
Hapana. Wewe pia umekuja sana.
Hata ni jeans ya mwanamke.
Umekuja sana.
Unakuja aje na kinyasa ya wengine?
Hapana. Sasa ulikuwa nataka nifanye aje?
Kwani wewe huna akili ujue hii ni tabia mbaya?
Mvua inanyesha huko Eastleigh. Ulikuwa nataka zikauke aje?
Bwana unakuja na kinyasa ya muhindi hapa.
Nimekuja nayo ndo ikauke kesho.
Na sasa hii yenye imeraruka. Kwani wewe unafanyia mdosi mgani?
Hakuna kitu imeraruka hapo.
Si ndio hii kinyasa imeraruka hapa. Kwani mdosi wako ana
Ni mimi imeraruka nikifanya hivi, nikiosha.
Lencer, unajua hizi tabia mimi sitaki.
Sasa yawa.
And you will go, you will go for good. You will not bring me to temptation.
Sasa nimeleta temptation gani sasa?
This is fallacy. Hii ni ufala bwana. Unaleta kinyasa
Hujawahi ona mtu ameanika nguo za mwingine kwa mlango yake?
sasa unakuja kunionyesha madharau ati mwanaume mwingine ako na kinyasa mingi kunishinda.
Yawa, madharau gani? Si pia we.
Toa hizi vitu hapa, do the do before the do does. Mimi sitaki hiyo ujinga.
Sasa nitoe hizi vitu baridi nipeleke wapi?
Ukishaosha hizo vitu unawacha huko. Mdosi mzima hawezi kuwa na microwave na wakaushe nayo kinyasa.
Microwave unakausha nayo nguo.
Wacha kuniambia.
Yawa, hata kama we ndio ulisoma.
Hana kitu ya microwave inakausha vitu. Ama wewe ulisoma wapi?
Yawa.
Unafanya kwa mdosi na ujui, hauna hata akili.
Microwave inakausha manguo baridi.
Mimi hizo ujinga mimi sipendi. Unakuja kunilainishia kinyasa ya mwanaume, kinyasa kubwa kubwa.
Sasa hadi uko na wivu na kinyasa ya mtu.
Wacha kuniletea hiyo mijinga bwana.
Wivu. Aya basi nitakuibia.
Si hii dunia ujui mahali mtu amepewa toa pesa.
Nitakuibia kinyasa zake tatu.
Alishaambiwa na mganga ende uanike kinyasa ya red kwa milango ya mwingine
Nitakuibia kinyasa yake tatu nikuletee.
uchukue nini nyota yake.
Kama hiyo ndo ina. Sasa we uko na nyota ya kuchukuliwa na muhindi.
We uko na nyota, we uko na nyota. We ungekuwa na nyota ungeolewa na mimi. We uko na nyota.
Uko na nyota muhindi anataka kuchukua wewe wako.
Muhindi sasa ameshaambiwa na watu wa Illuminati, ende uanike hizi kinyasa uchukue namba yake.
Damu yako inaweza nyonywa na watu wa Illuminati, hiyo damu kali.
Kwenda huko. We uko na damu gani wewe?
Mimi sijasema niko nayo.
Kama damu. Wacha kuniambia ujinga bwana. Ndio maana muhindi anakupeleka akili hivi. Ashajua akili yako haina brain, sasa anakupeleka tu hivi.
Are just brainwashed.
Mimi hajanipeleka, mimi ndo nimechukua hizi manguo nikaleta hapa peke yangu.
Use your natural hair. Wacha kuweka mkia ya farasi.
Ndo natumia. Hii ni natural hair yangu ndo natumia.
Juu mkia ya farasi ndiyo inanyonya akili. Mimi nakwambia ukweli.
Yaani uko na wivu hadi na mtu wako na short.
Hakuna wivu, huwezi leta kinyasa ya mwanaume hapa ati sina wivu.
Si uende nitaiba zake tatu nikuletee zikuwe yako.
Kwenda huko. Toa hizo vinyasa hapa ama nitararua ukue nini ukue fired.
Nitakuibia. Wewe hata nikienda nikununulie kinyasa, unanunua kinyasa kama nani? Na unaenda ununue unga, enda ununue unga.
Kinyasa naenda nayo wapi? Kinyasa naenda nayo. Kinyasa ni maendeleo.
Sasa ukiona na mbona uko unashikwa na wivu ukiona za mwenzako?
Kinyasa ni maendeleo. Wacha kuniletea mimi. Mimi kama sio kitu inaingia kwa tumbo usinilete.
Na mbona sasa unashikwa na wivu?
Enda kwa huyu muhindi, enda muvalise, wacha kuanika.
Ndo nilienda nikaleta manguo zake, nitamvalisha.
Enda muvalise. Enda muvalise.
Hata mkono yake ni uchungu, nitamvalisha.
Kwenda huko.
Nikwende wapi?
Unaniletea mdomo hapa unanijogodoa.
Nitaenda kesho zikishakauka nitapeleka huko. Mimi usiniletee mdomo. Yawa, yani unashikwa na wivu na hadi short tu, short ya mtu.
Siniongeleze hapo.
Juu hauna short ama juu ya nini? Na ukiona hata nikikununulia short hivi nduru. Ati mara una prioritize unga, mara nini?
Priority.
Sinilete. Ndo kesho nikifutwa kazi utaniweka hapa na nini hiyo? Hey.
Sinijibu hapo.
Mi sijakujibu,
Sinijibu hapo. Funga hiyo mdomo yako hapo.
mi nakwambia reality.
Sinijibu hapo mdomo.
Nakwambia reality. Yawa.